Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatul Hajj, chuo cha hija, na tupo katika mada 27 ambayo inazungumza wajibatu alhaji, wajibu za hija. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunaendelea katika sehemu ya tatu ambayo tutazungumza kuhusu swala zima la ramyu jamaratil aqaba, yani kulenga kuta kubwa. Naam, na hii inakuwa ni siku yaumu nahar, wanaita siku ya kuchinja, yani mwezi 10. Ndugu zangu Waislamu, siku ya yaumu nahar, siku ya kuchinja, ni siku ambayo ya mwezi al-ashir, mwezi wa 10 Dhulhijja, nayo ndio awal ayyam Eid al-Adha, ndio siku ya mwanzo katika siku za Eid al-Adha. Wayajibu fi hadha al-yawm min al-manasiki arba'atu ashya, na katika siku hii utalazimika au atalazimika alhaj kutenda matendo manne. Tendo la kwanza ramyu jamaratil aqaba, kulenga jamara aqaba. Na tendo la pili wadhabhu alhadi, na kuchinja kichinjo. Na tendo la tatu alhalqu au taksir, kunyoa au kupunguza. Na tendo la nne tawafu alifadha, tawafu alifadha. Kwa hivyo hayo ni matendo ambayo yatalazimika kuyafanya ambaye yupo katika ibada tukufu ya hija. Ndugu zangu Waislamu, maana kulenga kwa ufupi wanaita arramyu, maana yake ni ilqa, ni kutupa, bimaana alqadhfu, unalenga. Wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, na hukulenga pindi ulipolenga isipokuwa Allah ndiyo aliolenga. Na kisheria wanaita qadhfu alhasayat, ni kuvilenga vijiwe almuayyana maalumu, wa ilqauha, na ukavitupia vijiwe hivyo vikaingia fil amakini alkhassa, katika sehemu maalumu, birami fi mida, ya kulenga ambayo ipo katika sehemu ya Mina. Na ndugu zangu Waislamu, hukumu ya tendo hili la kulenga kama tunavyojua, ambayo itakuwa ni yaumu nahar, ni siku ya kuchinja ambayo utalenga jamaratu al-aqaba al-kubra, yani kuta kubwa ndiyo ambayo utalenga siku hii. Na siku hii ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema kwamba hukumu ya kulenga bila shaka ni mambo ambayo ya wajibu na haifai ambaye yupo katika ibada kama hii, kama tulivyosema kwamba maulama wamekubaliana, ittafaqa ala mashru'iyatiha al-ummatu al-islamiyya, wamekubaliana kwamba hii ni sheria kwa umma wote wa Kiislamu. Na ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, fa innaka la tarmi fi hadha al-yawm illa jamrata al-aqabati al-kubra, siku hii hutolenga isipokuwa utalenga kuta kubwa ambayo inaitwa jamra al-aqaba al-kubra, na hii iko mbali na zile jamarati nyingine. Wa hiya allati tali masjid al-Khaif, na hii ni ile ambalo inaofuatia baadaye msikiti wa al-Khaif. Fatastaqbiluha ja'ila Makkah an yasariha, utaelekea kuifanya Makka ipo upande kushotoni kwako, wa Mina an yaminika, na Mina ipo kuliani kwako. Baada hapo fatarmiha bisab'i hasayati, utalenga vijiwe saba, tilwa hasa, yani hasatan tilwa hasatin, kijiwe baada kijiwe, sio vijiwe vyote kwa pamoja, kijiwe baada kijiwe.
Na kila kijiwe tukabbiru ma'a kulli wahidatin minha, kila kijiwe utaleta takbira, Allahu akbar huku nalenga, Allahu akbar huku nalenga. Na wakati gani unaanza? Wadhalika, na inakuwa hiyo baada tului shamsi, baada tu kuchomoza kwa jua. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kila kitu kina utaratibu wake na sheria zake na shuruti zake. Miongoni mwa shuruti za kulenga, kwanza ania, iwe nia kama wewe taabud, unafanya hiyo kwa ajili ya kuabudu na kupata ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili, an yakuna baada al-ihram bil hajj, iwe baada ya kuhirimia wewe kuhusu ibada ya hija, kwa sababu hii ni ibada mashru'iyya, fala yushra'u fi ghairi nusuk hajj, huwezi kulenga ikawa si katika misimu ya ibada ya hija. Jambo la tatu, an yakuna baada al-ukufi bi'Arafa, iwe kulenga huko iwe ni baada ya kwamba umesimama katika mlima wa Arafa, kwa sababu ukufu, kusimama Arafa, ni ruknul hajji al-a'zami, ni nguzo kubwa kabisa. Fa idha fata, itakapokupita Arafa, fata alhajju kulluhu, imekupita hija yote. Ndugu zangu Waislamu, masharti mengine, an yakuna almarmiyu hajara, kiwe kinacholengwa ni kijiwe, unachokilenga kiwe ni kijiwe. Kwa hivyo huwezi ukalenga udongo au mchanga au madini au mbao au viatu na vitu vingine, lazima iwe vijiwe. Na jambo jingine au sharti jingine, an yarmia jamara bilhasayati sab'i mutafarriqati la mujtamiati, alenge vijiwe saba tena viwe tofauti, yani kimoja baada kimoja, la mujtamiati, asivilenge kwa pamoja kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo nalazimika. Na masharti jengine vile vile, iwe kijiwe hicho kifike katika sehemu ambayo husika kwenye alhawdh, ambayo ndani yake ndio vinakusanyika hivyo vijiwe ndani, na iwe kwa atartibu, kwa mpangilio, na iwe kwa wakati maalum ambao unaojulikana kwamba ikiwa ni siku ya yaumu nahar, basi iwe baada tului ashamsi. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo ya kuhusu swala zima la kulenga kuta kubwa siku ya yaumu nahar. Naktafi bihadha alqadar wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.